Na wasalimu watu wote ambao tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Salamu zetu ziwafikie wapendwa mahali mlipo. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tumekuja kwa ajili ya kutangazia ulimwengu wote na zaidi ujumbe huu ambao tunakwenda kutoa kwa siku ya leo ambao tumepewa ili tuchangie na wapendwa ambao wanajua kwamba waliumbwa na Mungu, hawajajiumba wenyewe. Ndio ninakuja kusema nao na kuwafikishia ujumbe huu ambao Mwenyezi Mungu amenipatia ili kwamba niufikishie watu wake. Na zaidi ujumbe huu unalenga sana watu ambao wanajijua kwamba ni Waafrikani ambao wako Ulaya au kwa kontina ya Australia, wala watu ambao wako nje ya Afrika. Zaidi ndio nilisikia kwamba nizungumze nao watu ambao wako nje ya Afrika, watu ambao wako nje ya Afrika ndio ninakuja kuzungumza na nyinyi kwa kuwapatia huu ujumbe. Mara moja tunaingia kwa ujumbe unasema hivi: ndipo nikaja kuonyeshwa, nikapelekwa shuleni, nikaona nimepelekwa kwenye shule, manake kwenye masomo. Nikaja kuona ninaonyeshwa watoto wengi wa Kiafrika. Nikaona wanawakusanya mashuleni pote mahali walikuwa kwenye masomo. Ndipo neno likanijia likaniambia, angalia namna ile pepo chafu iliyoingia wakati ule ambao wana wa Israeli walikuwa katika hali ya utumwa. Ndipo mfalme akasema na akachukua uamuzi wa kuambia wale wazalishaji kwamba mnapozalisha wanawake wa Kiebrania, mkiona amezaa mtoto wa kiume, angamizeni mtoto huyo. Bwana kaniambia, kwa zamu hii au kwa turu hii, shetani ameleta tena hiyo pepo chafu ndiyo ameinua, lakini akilenga kizazi cha watu wa kutoka Afrika. Bwana kanionyesha, kaniambia, angalia, kwa turu hii sio watoto wa kiume tu ambao shetani anawalenga, ila shetani amelenga watoto wa kutoka Afrika wote wakumbwe, wote wavamiwe, wote waangamizwe, yaani kizazi cha Waafrika kiangamizwe, wawe wa kiume wawe wa kike. Mara nikaona njama ambayo Ibilisi ameipitia kwa ajili ya kuangamiza kizazi chetu ambacho kimetoka Afrika na kuja Ulaya kwa nchi hizi za maendeleo. Mara Bwana kanionyesha pepo ambalo shetani amelitumia, ameanzia kwenye masomo. Ndipo niliona nimepelekwa nikaanziwa kuonyeshwa namna shetani anakwenda kufanya kazi katika kizazi chetu cha Waafrika. Ndipo nikaja kuonyeshwa kuna walimu wengine walikuwa shuleni lakini sio walimu, ni mapepo. Ndipo nikaonyeshwa kuna wanafunzi wengine wako shuleni kwenye masomo, sio wote, wamoja wa wanafunzi wamo ndani mapepo, na ambao wako hawako mapepo, hawa ambao sio mapepo ni wajumbe wa Ibilisi 100 kwa 100. Nao kazi yao ni kutaka kuharibu kizazi cha Waafrican. Ndivyo nilivyoonyeshwa. Kuna watoto ambao wako shuleni wanasoma, lakini sio watoto wa kawaida, sio watoto wa originali, ni mashetani yanajigeuza kuwa wanafunzi, na wengine ni walimu halisi, na wengine ni wanafunzi halisi kama vile kawaida, na wengine ni vipindi vya watu, vikundi vya watu watatu nilionyeshwa. Kuna wanafunzi walio halisi na wengine wasio halisi, wengine ni mapepo, wengine ni wajumbe wa shetani katika walimu na katika wanafunzi, na lengo lao ni kutaka kuharibu kizazi hiki cha Waafrika. Ndipo nikaja kuonyeshwa mara moja, nikaona vyakula ambavyo walikuwa wameandalia wana wa Afrika, watoto wa Afrika, au baraka ambazo tulikuwa tumeandaliwa. Mara nikaona katika wale walimu ambao ni mapepo, nikaona wanaanza kuvila vile vyakula haraka haraka. Nikasema, je, huyu ni mtu? Ingawa ni mwalimu, akaniambia kwamba huyu ni pepo ambaye yuko anafundisha darasani, Lakini kazi yake na lengo lake ni kutaka kuharibu ubongo wa watoto wa kutoka Afrika. Nitaingia tena kwa kikundi kingine cha vijana, maana nilionyeshwa shetani anakuja kuharibu kizazi chetu, lakini Bwana anatukeshea. Ndiyo maana anatukengeusha tuchukue uamuzi pangali muda wa kuombea watoto wetu, wa kuombea generation yetu kutoka Afrika. Kuna jambo ambalo Bwana atafanya, lakini tusiposhikilia na kuweza kufanyia kazi jambo hili, basi kwa heri. Ndipo nikaja kuona huyo ambaye alikuwa mwalimu alikuwa anawalenga zaidi sana watoto wa Kiafrika, kisha anawaambia mambo machafu mabaya sana. Nikaona kwamba hawa ambao wako shuleni wameandaliwa hicho kikosi cha mashetani ikiwafikia hapo masomoni. Nikaambiwa kwamba walishaingia tayari kwenye masomo. Wale wajumbe wa shetani tayari hawako nje ya masomo, wako ndani ya masomo na wanafanya kazi kwa kuharibu ubongo au akili za watoto wa kutoka Afrika na wa vijana wa kutoka Afrika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mengi, lakini nitaenda nachukua vipengele kwa vipengele ili tukafikie kwa kusoma neno la Mungu. Mara nikaja kuona viwanja vyote vya masomo vimekumbwa tayari. Madarasa zote za masomo zimekumbwa tayari, zimeingiliwa, lakini lengo moja ni la kuharibu wageni, ni la kuharibu watoto wa kutoka Afrika au vijana wa kutoka Afrika. Ndipo nilipokuja kuonyeshwa mwalimu anachukua kipindi wala wakati mwingi wa kuzungumza na watoto wa kutoka Afrika tu, ndio niliona akaanza kuwashawishi. Baada ya kuwashawishi akawaambia, nendeni muwe mnafanya hivi na vile. Ndio maana utakutana watoto wa Kiafrika hawa wenzetu wa kizungu wanawaingiza sana waelekee katika hali ya kucheza mpira au kucheza kabumbu. Hizo zote ni njama za shetani kuwapotezea watoto wetu mwelekezo, wasisome kama wengine, wasisome, wasipate elimu kama ya watoto wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara nikaja kuona eti hiyo ni njama ya mwovu Ibilisi. Hiyo ni njama ya mwovu Ibilisi kupitia hawa wenzetu kwa kuharibu generation yetu. Mara nikaja kuonyeshwa wengine walimu ambao wamo katika hilo kundi ambalo nimetaja kwamba ni watoka kuzimu, ni mapepo, na wengine ni wajumbe wa shetani kwenye masomo. Mara nikaja kuona wengine wamechukua hatua ya kufundisha watoto wetu ukahaba na umalaya. Wanawatuma kwenye mitandao, kwenye ma website mbalimbali ambazo ni mbaya. Hizi ma website zabo za kuangalia pornography, za kuangalia mambo mabaya, za kuangalia mambo ambayo ni ya ujinga ujinga tu, ni ya upotovu potovu. Nikaambiwa hiyo nayo ni njama ambayo shetani yuko anatumikisha watoto wa kutoka Afrika kupitia mashuleni. Mara nikaja kuonyeshwa kwenye vyuo vya masomo kumetegwa mitego, lakini hiyo yote ni kuwinda tu hawa wageni wa kutoka Afrika. Shetani amepanga na kulenga kwamba aangamize na kuteketeza kizazi cha kutoka Afrika, aangamize generation yetu, lakini kwa jina la Yesu atakwenda kushindwa na amekwisha kushindwa. Ila ni kwetu kuchukua hatua. Bwana kaniambia, angalia watoto wa Afrika ambao wamekuja Ulaya, vijana wa kutoka Afrika, hii generation shetani anaisagia meno ajabu ajabu sana. Ndio maana nakutana watoto wanaanza kushindikana. Na hapa mumeona eti kwamba wameshindikana, watoto wa kiume wanaanza kusukisha manywele, mameshe, manini. Haya ni mwanzo. Angalia sasa hizi pepo ambazo zimefukizwa sasa, zimekuja sasa kupanua ugaidi ndani ya generation ya kutoka Afrika.
Mara mtaanza kuona sasa watoto wa kiume na wa kike wanafanya uzinzi na ukahaba wa kunivoza juu sana. Lakini tusipoomba hayo yatatendeka. Ndivyo nilivyoambiwa. Ndipo mnaona kwamba watoto, mtakuja kuona watoto wa kike wa Kiafrika wanaanza kwenda kujihusisha mili yao kwa ukahaba, ama wale wanaotembea usiku kwenye maklabu, kwenye au machangu doa. Bwana Yesu atusaidie sana ili watoto wetu wasifikie kiwango hicho ambacho shetani ameadhimia kutenda kwa ajili ya kizazi chetu. Mara nikaja kuona Bwana ananionyesha, angalia watoto wa Kiafrika, shetani anawatafunia meno, shetani anawasagia meno. Generation hii shetani amemwaga pepo wachafu. Lakini Mungu akaniambia niseme na wewe mzazi kwamba uchukue muda mwingi sana, tuwe tunachukua muda mwingi sana wa kuwaombea watoto wetu, wa kuwaombea wa vijana wetu, wa kuombea kizazi chetu hiki. Mungu akaniambia, ambia, ongea na wazazi wa kutoka Afrika kwamba wawe wanachukua muda mwingi sana waikalishe watoto wao, wazungumuze nao, wawaulize umeambiwa nini shuleni. Yaani kama vile muhali ya kufuatilia mtoto. Usileye mtoto kwa kumwacha tu eti ameenda shuleni amerudia hakuna shida. No, Bwana ameniambia niseme na wewe unayenisikia, na hata kama hutasikia habari hii, we mwenyewe utaisikia, rushia mwingine. Ninaweza kupenda hata Waafrika wote walio Ulaya waweze kusikia ujumbe huu uwafikie, ili tujue namna ya kukalisha watoto wetu na kuwaongelesha, ili kwamba tuweze kukiokoa kizazi chetu. Bwana amesimama kama vile alivyosimama wakati ule, akaongea na wale wazalishaji, akaweza kuwaokoa wale wana wa Kiebrania. Bwana nataka aokoe kizazi chetu cha kutoka Afrika, maana shetani ameadhimia kutenda mabaya na hivyo alishaingia kazini. Sasa ni kwako na kwangu, mzazi wa kutoka Afrika, Bwana amependezwa kwamba aokoe kizazi chetu. Ikalisha watoto wako kila mara, uwe na muda mwingi wa kuikalisha watoto wako, wa kuwaombea na kuwaikalisha. Usiishie tu kuomba, omba na pia uzungumuze na watoto wako, wapatie strategy ambayo watakwenda kutembea nayo katika hali hii ambayo shetani amezamia kizazi chetu, ili uweze kuokoa watoto wako, ili tuweze kuokoa watoto wetu na mipango hii ya giza ambayo imekwisha kuchukuliwa, ambayo imesha kuingia mashuleni na mahali popote pale. Bwana kaniambia zungumuza neno hili na watu wa kutoka Afrika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu ambaye unajua ulitoka Afrika, sikiliza neno hili, lifanyie kazi. Omba, omba, keshea watoto wetu, omba, tuombee watoto wetu, na zaidi tuwe tunawaikalisha, tunawaongelesha. Katika ile kuongelesha mtoto au watoto, utajikuta kuna wale ambao Bwana atawatembelea, wataanza kufunua siri ambazo wanazoambiwa shuleni kwamba nendeni mkaangalia pornography. Wako wanaambiwa mambo kama hayo, na kama hata mwambia kwa uwazi, anamwambia maneno, anamwambia usiambie wazazi wako. Hilo lote ni njama la shetani la kuwashawishi watoto wa kutoka Afrika. Watawaambia kwa uficho kwamba wasiangalie pornography, lakini wanawapatia ma website. Hizo website ni za kuwapeleka katika pornography. Watawaambia angalia mtandao huu, mtandao huu utakusaidia kutokuwa mpweke, na mtandao ule unakwenda kumpeleka kwenda kutazama mambo ya unajisi, na mtoto anakumbiwa kule kule, maana wako wanatumika. Shetani anatumika kwa kusaidiwa na hizi mitandao. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu amejua watoto wa huku, watoto ambao wamefika huku wamejua Kiingereza, wamejua lugha za huku, wamejua kuangalia mitandaoni, wana masimu, wana matelevizio, kama hata angalia televizio kwa sababu nyote mnaiangalia kwenye saluni pamoja na wazazi, lakini wana makompyuta, wana hizi matablet. Haya yote shetani amepata eko tundu kubwa la kupoteza generation yetu. Kumbe mwana wa Mungu naye nisikia, shauria watoto wako sana. Hakikisha unakontrole watoto wako kupitia maombi na kupitia mashauri na kupitia mazungumzo. Maana katika kuzungumza na watoto wako utajua huyu amekumbwa, huyu hajakumbwa, na utajua kuwasaidia hata kama watakuwa hawajakumbwa, utawasaidia hata kama watakuwa wamekumbwa, kwa sababu umechukua muda wa kuwaongelesha na kusimulia nao. Utajua namna ya kuwaonya ili kuokoa nafsi zao, ili kuokoa roho zao. Nawe uwe mshauri, uwe mwalimu. Usitegemee walimu wa masomoni tu, na wewe uwe mwalimu wa nyumbani. Ukiwa mwalimu wakaribia watoto wako na kuwazungumzia na kuwauliza na kuweza kuchukua muda wa mahusiano, wa mahojiano, wa kuzungumza nao, hapo Bwana atakupatia autorite ya kujua kuwashauri na kuwaongelesha ili kwamba waweze kutoka emo watu wema. La sivyo watoto watakumbwa. Wewe uko najua wanaenda kwa masomo, wako wanaenda kwa makazi, wako sawa. Mwisho wa siku utakuja kuona mtoto anakuwa wa ajabu ajabu, utakuwa umechelewa. Ukitaka sasa kumwambia huyu mtoto hanisikii, mwisho wa siku namkutana mtoto wako kwenye barabara, anaanza kuuzisha mwili, anaanza kusuka nywele, anaanza kufanya mambo ya ajabu, hakusikii. Na pepo zikiwa zimempagaa sasa, atasimama pigane na wewe, atasimama kuitie mapolisi, akuitie wa kukufungisha. Lakini Bwana ameona hizo pepo zimeshaingia, zimesha kuja kuwavamia watoto wa kutoka Afrika. Nikisema watoto namaanisha na vijana pia wamo mule. Kizazi chetu kimelengewa mabaya, kimeandaliwa mabaya. Lakini mwana wa Mungu, ikalisha jamaa lako, kaa na watoto wako, kaa na vijana wako, zungumuza nao, usichoke. Hata kama watasikitika, wataona na wauzi, lakini usikose kuzungumuza nao, usikose kufanya kikao cha mazungumzo na watoto wako nyumbani kwako. Uwe mwalimu na wewe wa nyumbani wa kuharibu zile kazi ambazo shetani atakuwa amekwisha kuzifanya ndani ya watoto wako shuleni au kazini au nafasi nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo nikaja kufunuliwa hili neno, nikaona kwamba Mungu amenionyesha ya kwamba ingine lengo ambayo shetani amekusudia kuifanya kwa ajili ya kizazi kutoka Afrika, kwamba watoto wao wa maibobo, watoto wao wawe ombaomba, watoto wawe wazururaji kwa Kiswahili kizuri, watoto wawe wazururaji. Hiyo ndiyo furaha ya adui kwa hiki kizazi cha kutoka Afrika, kupitia hawa ndugu zetu wa huku. Ndio niliona walipitiwa ndani kwa kushawishi watoto wa kutoka Afrika, kwa kushawishi vijana wa kutoka Afrika, kwa kushawishi kizazi chetu. Ile hewa mbaya ambayo iliwapata wenzetu Waebrania mahali walikuwa wamekimbilia, hii tena imerudia kwa kizazi chetu cha kutoka Afrika. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tuweze kuzungumza na watoto wetu. Bwana tupatie hizo nguvu, ikiwa kama unatumika lakini haitakufalia kitu, utumike na huku watoto wako wanadidimia, wako wanaangamizwa. Ni vizuri kutumika, lakini usiishie katika kutumika tu. Utumike, ufanye vyovyote vile. Juu najua mzazi ukimgusia kwa mtoto umegusa kwa roho yake. Na hautatumika watoto huku wanaangamia, utaona umetesekea bure. Tunatumika kwa sababu ya watoto wetu wapate angalau malisho mazuri na mafunzo mema. Tunasomesha watoto ili wapate mafunzo mazuri, lakini shetani amekuja kuharibu. Sasa mwana wa Mungu, kesha, ombea watoto, ombea vijana wetu, ombea generation yetu. Shauria, ongea, zungumuza. Zungumuza sana, zungumuza ukishauri Na kuonya, utakuwa uko unawaokoa watoto wako na hizi mipango za giza ambazo zimechukuliwa na zimeingia tayari. Bwana aliwahi kunionyesha kwamba kuna vyakula ambavyo viko kwenye maduka za hawa wenzetu huku Ulaya. Wewe mwana wa Mungu usiviuzie watoto wako. Nitakuja kuweka picha ya hivi vyakula, mtaviona hapa. Maana Bwana aliwahi kunionyesha navyo, akanionyesha na hiyo picha. Wana hiyo chakula wanaisema kwa lugha ya huku, tutakuja kuiweka picha yake kwa wale ambao hawataelewa huu usemi, hili jina. Tutaweka picha ya hicho chakula ambacho wanakiuzisha madukani. Wewe mwana wa Mungu usiwe unauzauza hivi ambavyo naona wanaletaleta, wanakuaga wanajua ambavyo wanamaanisha na kutangaza hapo. Wewe unaona tu ni mivumo, kumbe ni mikumbo. Bwana Yesu atusaidie sana. Munapoona ujanja huu wa hawa wa ndugu zetu wa huku, mtoto anaweza akajitahidi akasoma, akajitahidi akasoma kweli, lakini hawezi kupewa kazi ambayo inafatana na masomo ambayo ameyasomea. Fungueni macho muone watoto wa kutoka Afrika, maana Bwana ameniambia kwa ajili ya haya mambo kwamba tusiwe tunaona kitu tunakipuuzia. Wenzetu wao wana wagiza hawafanyi kitu kwa kupapasa, wanafanya kitu na purpose, wanafanya kitu na lengo. Kumbe na wewe unapokiona weka lengo la kumtafuta Mungu na kuneantire na kuharibu zile nguvu za giza. Usiwe na neglige kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa wewe unapokana kuangalia, hata kama mtu anasoma najua lugha ya huku, hata kama mtu anasoma kweli na akili hata kuzidi watoto wa huku, hawezi kupewa kazi kuzidi mtoto wa huku. Unaona pale hapo kuna ujanja wenye uko wazi, na sija kutuma uende kugombana, hapana. Lakini gombanisha kwa maombi, maana hili ni lengo la giza la Ibilisi. Hata mtu anaweza kusoma akasoma kweli akawa na akili kweli, lakini hawampi mlango wa kufanya kazi kama vile alivyokuwa amesoma kweli na akaonekana iko na akili shuleni. Hapo inakuonyesha kwamba kuna mablokaje mengi sana wanabloke kwa ajili ya hiki kizazi chetu. Kwa hiyo usikae kama mjinga mjinga, erevuka kwa maombi, usierevuke kwa maendeleo ya giza. Wanafanya njama sana kwamba watu wa kutoka kwetu wasipate hata mlango, bali wanawatumia kama vile Waisraeli walitumikishwa katika nchi ya Misri kwa utumwa, wanawapa makazi magumu. Hapo najua sasa inamaanisha nini, kama vile wana wa Israeli walitumikishwa kazi ngumu Misri. Hiyo ndiyo utumwa ambao shetani ameurudisha tena kwa taifa letu. Hata kama utakuwa na masomo mengi, watakuziwia. Hata kama utakuwa na akili nyingi, watakubloke, hautapata nafasi ya kupita. Usije ukawa kama wao. Hata kama utajitahidi kimasomo, ninakuambia watakufuatilia sana, usipenye, usifikie ndoto zako. Aliye na masikio amesikia. Na hizo ndizo hatua. Ombea watoto, ombea kizazi chetu, ombea kizazi cha kutoka Afrika. Shauri sana watoto, chunguza sana watoto, chunguza sana, chunguza jamaa lako.
Utachunguza kwa mashauri, utachunguza kwa maombi ya kuwaombea na kuwashauria. Takeni sana kufanya vikao vya mazungumzo nyumbani na kushauria watoto, naye Bwana atafurahishwa na jambo hilo na Bwana atatenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakwenda kuangalia neno la Mungu. Taangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wake wa 6 hadi 10. Neno la Mungu linasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. 10. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Bwana tusaidie sana. Humo mna jambo la ushauri kwa ajili ya watoto. Tunakwenda kusoma tena, tunaangalia kitabu cha Mithali sura 22 mstari wake wa 6 unasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wake wa 19. Inasema hivi, nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Amina. Tunaangalia neno ambalo linapatikana katika kitabu Mithali 13:24. Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Amina. Tunaangalia Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wake wa 9. Inasema, lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwalishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Amina, amina. Waefeso sura 6 mstari wake wa 4 inasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na moyo na maonyo ya Bwana. Amina. Tunasoma tena Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Mungu linasema hivi: bali wewe ukaaye katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana tusaidie sana. Tunaongeza Mathayo, tunasoma Mathayo 19 mstari wake wa 13 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili Aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa Mungu wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Tunasoma Isaya 54 mstari wake wa 13. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amen. Tunasoma Zaburi 127 mstari wa 3 inasema hivi: tazama, wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Mithali 19 mstari wa 18 inasema hivi: mrudi mwanao, kwa maana liko tumaini, wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Bwana tusaidie sana. Tunasoma Mithali tena sura 1 mstari wa 8 hadi 9 inasema hivi: mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Amina. Tunamalizia kwa hili neno ambalo linapatikana Samueli wa kwanza sura 2 na mstari wake wa 22 mpaka 35, na hapa tutakomea hapa. Tunasoma neno la Mungu linasema hivi: basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda wa Israeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakaye mtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha na nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nani sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili, na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapo ukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee, nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hapata kuwako mzehe milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Bwana katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Amina na amina. Bwana tusaidie sana kwa neno hili. Hili neno ndilo nitagusia iko kidogo, na kwa wasikilizaji nao watajua namna watakwenda kulitafakari, na Roho wa Mungu atawasaidia namna ya kulipambanua na kuwatafsiria. Huyu ni ndugu yetu ambaye tumeona akitumikishwa na Mungu, ambaye ni alikuwa mtumishi wa Mungu Eli. Watoto wake wakaanza kwenda vibaya, akapewa ujumbe kwa ajili ya watoto wake. Lakini alipoona ambayo watoto wake wanafanya, basi kama vile wazazi wengine wanasema, basi nitafanyaje? Watoto najua watoto wa Ulaya hauwezi kuwapiga, hauwezi kuwasemesha. Hiyo ndio strategy shetani analeta, na wana wa Mungu tunaendekeza, lakini Mungu ameshatupatia strategy ya kufanya ni kuomba, ni kuwaombea na kuwaketisha na kusimulia na kuzungumza nao. Maana neno la Mungu linasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Mazungumzo ambayo wako wanapewa huko makazini, huko kwenye masomo, huko nje, ndo yako yanaharibisha zile tabia nzuri ambazo walikuwa nazo. Sasa Bwana naye amekuja kutukengeusha kwamba ingawa haya mazungumzo mabaya ya mashetani na wajumbe wa shetani ambayo yamekwisha kuharibu vichwa vya watoto wetu, ambayo yamekwisha kuharibu watu wetu, generation hii, lakini Bwana naye analeta ingine strategia ya kuwaokoa. Ingawa mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema, na sisi Mungu anatupatia strategia ya kuwaikalisha. Hata kama watakuja wamewasimulia, wamewaongelesha mambo ya upotovu huko, ukichukua muda wa kuwaongelesha, ukichukua muda wa kufanya vikao nao na kuwaombea na kuomba kwa umoja, Bwana atatenda. Hii ndiyo dawa tu. Lakini huyu ndugu Eli, neno limetuzungumuza likasema ya kwamba, limetuzungumzia kwamba Eli alipoangalia vyenye vimetendeka kwa watoto wake na kusikia, akapuuzia tu, akawaambia kwa uregevu, akawaambia mimi sijui sasa Mungu aliona, Mungu anaona jinsi watoto huku wanashindikana wala vijana. Mungu anaona, lakini hajakusema kwamba anashindwa kuwarekebisha, wala hajashindwa. Mungu hajashindwa kuwarekebisha wala kuwakomboa, kuwatoa huko. Lakini anaomba na wewe mzazi uweke fursa, na sisi wazazi tuweke fursa Ya kuonyesha bidii. Ikiwa kama kazini unaweza kuonyesha bidii, kwa nini usionyeshe bidii kwa jamaa? Ukitumika kwa lejaleja kazini watakufukuza, utaomba mshahara. Na wewe ukitumika kwa lejaleja kwa jamaa lako utaomba wale watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu yule baba aliwaambia watoto wake kwa lejaleja, kawaambia watoto, mnajua sasa niko nasikia habari hii na hii juu yenu, hamjui kama haviko vizuri. Lakini kwa nini Bwana alikuja? Kwa nini Bwana wakati anakuja kumwambia Eli hakusema ndiyo, nimeona kama umesema na watoto wako, hauna shida wewe? Lakini Bwana alikaripa, Bwana alisikitika, akamwambia Eli, unasikiliza watoto wako kuliko kunisikiliza mimi Mungu. Balaa ilimpata, balaa iliwapata wale watoto. Tumesoma Biblia, neno la Mungu liko wazi. Ndiyo maana katika wingi wa mashauri huja wokovu, ndivyo Biblia inasema. Shauri watoto, hautawashauria unasimama huko unaenda kazini. Tafuta ujitengee muda wa kukaa na familia, ongea na familia, usiwe bize na mafiga, usiwe bize tu na kazi na unajifikia tu kuenjoy, unakula manyama, unakula na masamaki, unajilalia tu na mikate mkinywa, huku kizazi kiko kinateketezwa. Mwana wa Mungu, usiwazie kama katika baraka shetani hawezi kuingia ndani. Shetani anaingia katika umaskini na katika baraka. Ukikumbuka jinsi watoto wa Ayubu walikuwa wamekusanyika katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, eti shetani akajipenyeza na mahali pale, ile nyumba ikawaangukia wale watoto na wote wakakufa. Na ndipo mmoja aliye pona ndiye alimletea habari Ayubu. Hii ni strategia ya shetani analeta tena kwa kizazi chetu. Kaa macho mwana wa Mungu, kaa macho, kaa macho, uombe pamoja na kuzungumza na kushauri. Basi haya maneno yamufikie kila Muafrikani, yatusaidie, na Bwana atatuokolea kizazi chetu. Bwana tusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.